Watafanya maandamano, watafanya makongamano, lakini kitu gani wana gain? Hiko ndio kubwa nataka nijue. Karibu madam studio za Crown.
Nashukuru sana.
Tena uzuri ungejitambulisha kabisa, wanazengo wakusikiliza na wakufahamu.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Amina Good Saidi, mkurugenzi wa taasisi ya Amo Foundation. Amo Foundation.
Amo Foundation. Hii ni taasisi ambayo sio ya kiserikali.
Sio pasi.
Unaona vitu hivyo?
Sawa, Bi Amina, tuende kwenye utambulisho kabisa kabla tujaanza story.
Tumalize na hapa madam
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa VERIDIANA Kapingu, mwenyekiti msaidizi wa taasisi yetu moja inaitwa Buyuni Women's Forum ambayo tunapatikana Chanika, wilaya ya Ilala vijijini kule shamba shamba.
Buyuni. Shamba shamba unaonekana kabisa.
Hivi huyu ana nini?
Dawa hajanywa.
Anaonekana anatoka Chanika. Madam na wewe?
Hajapesa dawa.
Mimi naitwa Judith Dominic Kihampa, natoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ni mratibu wa dawati la jinsia.
Mratibu wa dawati ya jinsia, mtu wa maana kabisa, product ya Mzumbe hii. Ukikaa tu ukiangalia unaona tunajuana watu wa Mzumbe. Nikisema Nyirenda, nikisema Vikenge anavielewa.
Okay.
Madam Bi Amina, karibu kwanza.
Asante sana.
Nianze moja kwa moja kwako ukiwa kama mkurugenzi wa taasisi ya Amo ambayo taasisi binafsi sio ya kiserikali.
Amo.
Tunaposema mwezi wa tatu, mwezi wa wanawake, dhana gani kubwa inawajia kabla mjaenda kwenye kilele tarehe 8? Huwa dhana gani wanawake wanakuwa nayo ya mwezi wa wanawake? Dhana ipi wanakuwa nayo?
Dhana ya kwanza kabisa ni mwanamke kutoka ile hatua aliyokuwa nayo mwaka wa nyuma kwenda mwaka wa mbele.
Nikwambie.
Na wanawake siku hizi katika makongamano yetu tuna kauli mbiu yetu kwamba hakikisha usimalize siku bila kupata channel mpya. Hakikisha siku isikupite hivi hivi bila kujua siku ya leo nimetoka, siku ya leo kumekucha, nimeongeza nini, sio nimepunguza nini. Kwa hiyo inapofika kile kilele, wanawake tunapokuwa tunakutana makundi, unakuwa unaongeza zaidi ile channel mara mbili ya vile ambavyo ulikuwa ukiongeza kila siku kila siku. Kwa hiyo tunaenda kuongeza channel zaidi katika mwezi wetu huu wa wanawake.
Toka mmeanza naona mpaka makamu yako wanajua utakuwa umehudhuria na kusherehekea shughuli nyingi ukiwa kwenye taasisi na nje ya taasisi za miezi ya wanawake. Kuna mabadiliko yote? Na kama mabadiliko yapo kwa kiasi gani? Kama hakuna, kipi kinawapa obstacle mabadiliko yasiwepo kwa wanawake?
Mabadiliko ni makubwa. Kwanza taasisi yetu ya Amo inahusika kumkomboa mwanamke, inahusika kumkomboa kijana. Tukizungumzia kijana ni wa jinsia zote. Lakini katika asilimia tunaowakomboa, tunaowasaidia vifaa mtaji, wanaofanya vizuri zaidi, sio kwamba nawasifia, ni wanawake.
Ndio.
Wanawake sasa hivi wanaongoza sana katika biashara.
Katika biashara, uwajibikaji.
Ndio, ndio.
Na hilo kweli halifichiki kwa sababu miongoni mimi nilikuwa nafuatilia ripoti kutoka TPSF, Tanzania Private Sector, walifungua forum yao. Idadi kubwa ya wafanyabiashara wapya waliowasajili ni upande wa wanawake. Kwa hilo sina mashaka. Lakini Amo, nyinyi mtakuwa sio wageni. Zamani kulikuwa na kauli Mariam Kitosi na Riyama Ali inasema mkomboe mtoto wa kike, mkomboe mtoto wa kike. Lakini zama zimebadilika kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sasa hivi hatusemi tena mkomboe mtoto wa kike, tutasema pia mkomboe mtoto wa kiume. Tumeona madhara ya mitandao ya kijamii, madhara ya utandawazi yameipa hatari upande wa kike. Sasa nyinyi kama Amo Foundation au taasisi ambayo ni binafsi, vipi kutumia mwezi huu au kutumia kilele cha wiki au siku ya wanawake duniani, mna ajenda yoyote kumtazama mtoto wa kiume namna gani mnaweza mkamshika mkono kutoka kwenye wiki yenu ili kuweza kupenetrate kutokana na mawimbi ambayo ya vijana wengi sasa hivi wanapotea?
Mimi kwa uzoefu wa makongamano ninayofanya na shughuli zinazofanya, wanaume vijana wa kiume wameingia uoga kutokana na kwanza wanakosa elimu. Wanapaswa wapate elimu ya kutosha kwa sababu kitendo cha wanavyoona wanawake wanazidi kuja kwa kasi. Kwa hiyo mwanaume anaingia unyonge, anashindwa kutumia ile nafasi yake ya wanaume, anajikuta anaingia kwenye zile tamaa ambazo zinampelekea kuingia kwenye mambo mabaya. Kuna wengine wanajishawishi wenyewe, sio wanashawishiwa.
Kuna wengine wanajishawishi wenyewe kutokana na uzembe wa kukaa chini kufikiri, uzembe, hawataki kushiriki makongamano. Wao wanaamini makongamano ni kwa ajili ya wanawake tu. Si kweli. Sisi leo tumetoka kwenye kongamano la wafanyabiashara hapo Ilala, lakini waliokuwepo pia ni kama nusu kwa nusu, wanaume pia walikuwepo, ila
Kwa sababu kongamano lilikuwa linajumuisha wanawake na wanaume.
na wanaume, kwa sababu alipo mwanamke na mwanaume pia yupo. Tusidanganyane kwamba mwanamke pekee anaweza kutoboa bila mwanaume, sio kweli. Kwa hiyo tunashabihiana. Kwa hiyo tukisema ni mwanamke tu, mwanamke peke yake, tunadanganyana. Sasa ifikie pahala kwamba wanaume, watoto wa kiume, vijana wa sasa hivi wasiseme kwamba hichi kitu ni cha watoto wa kike tu, cha watoto wa kike. Kile ndo kinakuja kuwafanya leo akimuona Amina yuko na V8 anaingia unyonge, anajikuta naye anaenda kufanya vitu vya ajabu ili aipate ile V8, na anaishia kutokuipata, anaishia kuharibika na kupoteza ujana wake.
Kabisa. Tuje madam wa Chanika. Moja kati ya sehemu kubwa ambayo nimewahi kuitembelea ni Chanika. Mimi ni mfuasi wa Mburahati, Kiluvya na Chanika. Kwa nini nilifanya huko? Nilifanya special research ya kwangu mwenyewe. Wakati Tanzania tukipambana na mimba za utotoni, mimba zisizotarajiwa. Chanika ilikuwa na nafasi kubwa sana. Watoto wa kike wengi walikuwa wakikatisha masomo yao kutokana na kupata mimba wasizotarajiwa, kuna kubakwa, lakini kuna kule wingi urefu wa kutembea kwenda sehemu ya masomo, wakawa wanaingia katika michezo ambayo iliwapelekea mimba za utotoni. Wewe kama mratibu na mwakilishi wa Chanika, kutumia wiki hii na kilele hiki cha tarehe 8, umejipangaje kuhakikisha kuwa watoto wa kike wa Chanika wanapata nafasi ya kujiendeleza na tunapunguza wimbi kubwa la mimba za utotoni na zisizotarajiwa, ukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu inataka kumpa nafasi mwanamke kokote alipo?
Asante sana. Nadhani wakati unafanya research ilikuwa ni siku nyingi kidogo.
Kweli ilikuwa 2022.
22.
Mbona hata sio siku nyingi sana.
Sio siku nyingi kwa hapo, lakini kwa sababu mimi Chanika niko toka mwaka 2010. 2010, 2008.
Ndio.
Ni kweli kwa hapo nyuma ilikuwa hivyo, na kibaya zaidi nadhani pia na mwenendo wa makabila yetu.
Muda mrefu.
Watu waliokuwa wanaishi maeneo yale walikuwa ni wale wenyeji. Lakini kwa sasa hivi mwingiliano ulivyokuwa mwingi na umekuwa mkubwa, kwa hiyo tumejikuta kwamba makabila yamechanganyika na tabia zile tumeanza kufundishana kwamba mtoto wa kike lazima aende shule, mtoto wa kike lazima apate elimu, mtoto wa kike sio kuolewa au sio kuzaa.
Ndio.
Ndio.
Na hiyo ndio imetusaidia sana kwa sasa hivi. Na unajua pia hata katika elimu, mwingine anatamani, anakuta wazazi hawajasoma, lakini mzazi ana nia ya kusomesha mtoto. Mtoto anakuwa hana ile nia ya kusoma kwa sababu haoni hata mifano. Lakini pia kutokana na mifano anaona kwa jirani, anaona kwa watu wengine, anajikuta na yule mtoto naye anapenda. Kwa hiyo sasa hivi na kilichotusaidia kuwa pia na shule kila kata. Kwa mfano eneo mimi ninaloishi, tuko kata ya Buyuni. Tuna shule zaidi ya 3 za sekondari. Kwa hiyo ule umbali umekuwa mdogo, sio mwingi tena. Kwa hiyo unakuta watoto wengi hawaendi mbali katika kuelekea mashuleni. Na ile pia imetusaidia sana au imesaidia sana maeneo mengi watoto kusoma kwa uhuru na kwa wepesi. Tofauti na wakati vile shule zilikuwa mbali na chache.
Na mbali na kufata elimu kwa mbali, changamoto pia zilikuwa nyingi. Maana tulikuwa tunasema huko njiani watoto walikuwa wanakutana na vishawishi vingi wakati wanaelekea shule.
Yeah. Shawishi vingi. Ndio. Ni kweli.
Ndo mimba zinaanza hapo, anakutana na bodaboda anampa lifti kila siku. Na vitu kama hivyo vinakuja vinatokea.
Kabisa.
Kuna wale wenzetu wale wa chips wale.
CCI.
Chipsi kuku.
CCI.
Na masuala ya umbali pia, kuna siku kuna mtu alinipaga story kwamba alipanda daladala hapa jijini Dar es Salaam. Akawa yupo katika mzunguko, akasema kuna mwanafunzi ambaye alimkuta yuko kwenye daladala ambaye alianza ruti na gari ilipoanza mpaka ilipofika mwisho wa ruti, yule aliposhuka yule mwanafunzi alibaki.
Moja. Haki.
Ina maana wakageuza na dereva wakawa anarudi, yani anazunguka ile ruti anayopiga na dereva. Ina maana yeye na dereva au kondakta kulikuwa na mahusiano fulani ambayo yanaendelea. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinatokea kwa watoto wa kike kwa sababu hiyo.
Kweli.
Yes. Na kabla hatujaenda kule mwisho, kule kwa Mzumbe Mwijaku, nataka nikwambie kuhusiana na Azam TV kwa sababu huu ni mwezi wa pili na unaelekea ukingoni.
Yeah.
Wakati mwezi wa pili unaelekea ukingoni, hebu jaribu kutathmini jinsi ambavyo kupitia Azam TV mwezi wa pili ulikuwa ni wa moto. Menu ilikuwa imeshiba na imekamilika kuanzia masuala ya soka, kwenye mechi kali za Ligi Kuu Tanzania, mechi za kimataifa tumeshuhudia, masuala ya vichekesho, tuzo kwa mara ya kwanza tumeziona kupitia Azam TV Tanzania Comedy Awards. Tumeshuhudia masuala ya burudani japo kulikuwa na changamoto. Trace Music Awards zimefanyika usiku wa jana, Azam TV live kabisa. Lakini yote haya unayapata na unayafurahia bila chenga kupitia menu ambayo imekamilika. Huku tunakwambia hatuachi kitu wala hatuachi mtu.
Wala mtu.
Azam TV.
Burudani kwa wote.
Sawa, ni saa 6:48. Tunaenda mwisho sasa kule.
Kabisa. Uzuri unajua changamoto na mahitaji hasa ya mtoto wa kike. Zamani tulikuwa tunasema kuwa mtoto wa kike anahitaji kuwezeshwa ili awezeshe. Sasa hivi hiyo kauli imefutika kutokana na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alipoapishwa tu, aliposimama kwenye kipaza akasema, mnayemuona hapa alosimama ni jinsia ya kike na ndio rais wenu. Pale aliinua hisia na nguvu za wanawake wengi waliokuwa wamekaa mafichoni na waliinuka, walisema kweli tunaweza. Kuelekea tarehe 8, kipi unawasa watoto wa kike na mmejipanga vipi kuhakikisha mtoto wa kike anaiona kesho yake yenye faraja?
Asante. Kuelekea tarehe 8, sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumejipanga kufanya maadhimisho hayo kwa kushirikiana na wadau ambao kwa mwaka huu 2025 tutafanya katika kata ya Buyuni.
Ndio.
Buyuni ni miongoni mwa kata zetu.
Chanika huko.
Hapana, sio Chanika.
Buyuni kwa wapi?
Buyuni sio Chanika?
Buyuni ni hapana. Buyuni ni kata nyingine na Chanika ni kata nyingine.
Na mimi nilikuwa najua Buyuni ni Chanika.
Ilimegwa kutoka Chanika,
Chanika.
Ilimegwa.
ikazaliwa kata ya Buyuni.
Kazaliwa kata ya Buyuni.
Sawa. Kumbe imemegwa.
Kwa hiyo pale kutakuwa kuna maonesho mbalimbali na kutakuwa kuna elimu, kutakuwa kuna upimaji na wa afya. Tutapima saratani ya shingo ya kizazi, tutapima pressure, tutapima macho na saratani ya matiti.
Ndio. Ndio.
Vile vile kutakuwa kuna elimu za ujasiriamali zitatolewa. Tunawezesha vikundi vya wanawake kutoka katika kata 35 sasa, kwa sababu ya 36 ndio inayoazimisha. Kwa hiyo tunawawezesha kwenda kupeleka bidhaa zao na kuuza. Lakini pia ili tuone kesho ya mtoto wa kike, sisi kama dawati la jinsia tuna program ya kutoa mafunzo ya kujitambua kwa mtoto wa kike ambayo hiyo tayari iko kwenye budget na tunategemea kuitekeleza kwa mwaka huu wa 20 20 25 26.
28.
Bajeti ya 25 26 tuna mpango wa kuitekeleza mafunzo kwa mtoto wa kike pamoja na mtoto wa kiume. Kama ulivyokwisha kusema awali, mtoto wa kiume inaonekana tulimwacha nyuma kidogo, kwa hiyo wanakuwa wana ile kuto kujitambua. Kwa hiyo hiyo program tutaanza kwa wanafunzi kuanzia darasa la 6 na darasa la 7. Lakini pia vijana tunawapa elimu na tunawapa mikopo ya 10%. Kama umeshasikia mikopo ya halmashauri ya 10% ya pato ambayo kila halmashauri inatoa kwa watu wake, ina mgawanyo ni 2 2 4 4 2.
Ndio.
2 ni kwa walemavu, 4 ni kwa wanawake, 4 ni kwa vijana, mtoto wa kiume. Kwa sababu tuliona mtoto wa kiume unakuta amefika ule umri wa kujitambua, hana mtaji, hakopesheki benki. Kwa hiyo tukaona ili naye tusimwache nyuma akaingia kwenye vishawishi, tumwezeshe.
Safi kabisa. Nimependa mpango kazi. Kauli mbiu ya mwaka huu siku ya wanawake duniani inasemaje?
Kauli mbiu inasema wanawake wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji.
Tena nilikuwa nataka hapo ya mwisho, uwezeshaji. Huko ni haki, tunajua nchi yetu sisi kuna swala la haki tuko vizuri. Nilikuwa nataka kwa nafasi ya uwezeshaji. Nije madam mkurugenzi wa AMO, tusimamie kwenye uwezeshaji. Wewe kama taasisi binafsi ambayo sio ya serikali, una play part vipi katika swala la kuwawezesha wanawake Hasa kufikia malengo yao, kwa sababu kuna wengine hataki ili aweze kufikia malengo yake ni kumpa upeo, kumfungulia fikra tofauti. Nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kuwa kwenye uwezeshaji mna play part na wanawake wanafikia matumaini yale ambayo wanakusudia?
Amo Foundation, kwanza kabisa kitu ambacho huwa tunafanya cha kwanza, tunatoa mafunzo. Baada ya kutoa mafunzo, huwezi kumpa mtu kifaa mtaji kama hujampa mafunzo ya kile kifaa anaenda kukitumiaje. Kwa hiyo baada ya hapo, Amo tunachofanya huwa tunatoa kwa makundi na kwa binafsi. Kila mtu anaelezea kile kifaa ambacho anajua, anaamini akikipata kinaenda kumkwamua kiuchumi. Siwezi kukulazimisha wewe leo nikakupa cherehani wakati sio ujuzi wako. Wewe ujuzi wako ni saluni. Kwa hiyo utaniandikia kwenye ile karatasi ambayo tutakupa ya vifaa ambavyo unahitaji ili viweze kukukwamua kiuchumi. Kwa hiyo sisi tutakapokusanya yale maoni ya wale wahitaji ambao tumeshawapa mafunzo, sisi kazi yetu Amo ni kuingia kwa wadau wengine kwenda kupata msaada wa hivyo vitu. Tunapovipata tukikukabidhi wewe kijana, kazi yetu Amo inabaki moja, kuhakikisha tunakufuatilia. Je, kile kifaa unakitendea kazi? Kile kifaa kimekutoa kwenye shilingi 5,000 kwa siku na kukufikisha kwenye 10,000. Hiyo ndo kazi yetu sana Amo Foundation, na tunashukuru tunapata matokeo mazuri sana kwa vijana wote wa jinsia mbili, wa kike na wa kiume. Kuna vijana wa bodaboda tuliowawezesha, imefikia wameajiri wenzao na wamenunua zao ndani ya mwaka mmoja tu. Mtu ananunua bodaboda yake na anamnunulia mwenzie bodaboda na anaajiri. Mamalishe nao wameongeza idadi ya kuwaajiri mabinti wanaokaa mitaani kuwaweka kwenye biashara zao. Watu wa saluni hali kadhalika, na pia mabinti wanaofanya mambo ya ushonaji. Kwa hiyo tunashukuru tunapata matokeo mazuri sana.
Sisi hapa katika kipindi cha Jirani tuna segment ya Mboni. Moja kati ya kazi kubwa ya Mboni ni kuibua changamoto, lakini kuwawezesha wale ambao wanastahili kuwezeshwa. Naona kabisa hapa iko haja ya Amo Foundation kufanya kazi bega kwa bega na segment hii ya Mboni ndani ya kipindi cha Jirani ili tuweze kuwafikia wanawake wengi na wasichana ambao wana maono. Last week producer wetu alikuwa Bagamoyo, na moja kati ya changamoto ya kukutana nao wakina mama wapo wanataka kujiingiza kwenye kilimo, lakini eneo lina mgogoro. Wako tayari kupata elimu, kupata pembejeo, kupata, lakini changamoto wanapata eneo lina mgogoro. Kwa hiyo nafikiri sasa Amo kama ingeweza kuingia sehemu kama hii, kwa sababu of course changamoto zilikuwa nazo, lakini wangeweza kupata ya elimu nyingine wakati wanasubiria changamoto kusoviwa, mtu amekaa pembeni na cherehani yake anashona labda nguo. Kwa hiyo unaonaje muunganiko huo kwako, unaweza ukaleta tija kama mkurugenzi? Maana yake kauli yako ni maelekezo tu.
Niko tayari.
Uko tayari? Kwa hiyo vijana chukueni maelekezo. Unaona vijana wa Amo, mnatakiwa mchukue maelekezo. Sasa vijana bora uwaambie kabisa, wana mchezo wa kufanya watu tunafikiria tunaandika nini, mkiletewa proposal ni kuipitisha.
Wakati mkurugenzi kashatoa tamko.
Kashasema, tumeelewana? Maanake nimesema mapema mkurugenzi, kwa sababu najua vijana wetu tunapendaga bureaucracy. Mtu akija hapo utamzungusha, subiri nini, wakati tajiri ushasema mzigo upo pale. Twende tukawasaidie vijana. Kwa hiyo vijana wa Amo, ukiwa ni manager, kama ukiwa mtu PR au nani, maelekezo yameshatoka kwa boss. Mimi nitakachofanya nitaandika proposal, nitaleta mpango kazi, tuone Amo itatushikaje kuweza kuwafikia malengo wanawake wengi na kuwashika mkono, kuwatoa sehemu moja kwa sehemu nyingine. Uzuri mtu ukimpa ujuzi, hata baadaye anaweza mwenyewe akaliendesha gurudumu lake na kuwashika wengine.
Ni kweli kabisa.
La mwisho kabisa, sisi kama Amo tunawaambia nini wanawake katika mwezi huu?
Sisi kama Amo, kauli mbiu yetu kwanza ni vijana kazini, uwajibikaji wetu ndio uhai wa uchumi wetu.
Asante.
Na wasii sana kila siku kwenye makongamano yetu, mimi nalia sana na wanawake. Mwanamke ni jeshi kubwa. Kipato cha mwanamke ukimwezesha mwanamke, kipato hakitoki nje kama wenzetu kina baba, kinazunguka sana huko, cha kina mama kinarudi ndani.
Sana. Mtoto wa chuo anatuvuruga.
Na wanakiri hapa.
Tunakiri, hii sikatai kabisa, nasema kweli.
Kwa hiyo mimi napambana sana kumshika mwanamke kwa sababu naamini mwanamke ni tawi, kila siku anazidi kunani. Kama hivi nilivyokuambia, wacheriani wanawainua na wanawake wenzao, wa kupika wanawainua na wanawake wenzao. Kwa hiyo mimi na washauri kina mama, wanawake, mabinti wasikate tamaa. Amo tuko kwa ajili yao, kuwaletea mafunzo na kuwatafutia pia vifaa mtaji.
Lengo letu ni kwamba kila kukicha kijana uhakikishe unatoka kutoka kwenye kipato cha chini kwenda kwenye kipato cha kati au cha kati, ikiwezekana cha juu kabisa, na inawezekana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.